Habari gani? Bila shaka umuheri wa afya kabisa. Lengo kubwa la kujia muda huu hapa ni kuhusu swala zima la vitambulisho vya taifa. Mamlaka ya vitambulisho vya taifa namaanisha NIDA, I mean National Identity Authority. Hivi karibuni wametoa tamko la kwamba mnamo tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu utakuwa ndio mwisho wa utambulisho wa namba za NIDA kwa wale Watanzania ambao hawajachukua kadi zao za utambulisho kule mahali ambako walifanyia usajili. By the way, sababu zimekuwa nyingi sana kwa wale Watanzania ambao bado hawajachukua kadi zao za NIDA. Sababu mojawapo ambayo ilitajwa na watu ilikuwa ni swala la umbali, kwamba I mean kuhama. Unaweza kukuta ulifanyia usajili pengine Mara, lakini by the time saizi umeenda Mbeya, pengine ni sababu za kuhamishwa kikazi, kielimu au kimakazi na vitu vingine kama hivyo hivyo. Mamlaka ya taifa wakaamua kufanya urahisi, angalau kurahisisha jambo kama hilo, kwa sababu hauwezi kutoka mbali tu, umetoka zako Mbeya uende Mara kuchukua kitambulisho na kurudi bila sababu nyingine ya msingi zaidi, japokuwa hiyo nayo ni sababu ya msingi. NIDA ni kitu fulani cha muhimu sana, hasa kitambulisho kama kitambulisho, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanamiliki namba tu, yaani namba unayo, lakini kitambulisho kama kitambulisho bado haujakipata. By the way, wamerahisisha kwa namna kama hii hapa. Wanadai kwamba kuna uwezekano wa 100% ukachukuliwa kitambulisho na mtu mwingine. Wewe kama ulifanya usajili na hauko eneo ambalo ulifanyia usajili, hauko kwenye hiyo wilaya husika, unaweza ukaagiza au ukamuomba ndugu yako, rafiki yako au mtu wako yoyote yule wa karibu akaenda kukusaidia kuchukua kitambulisho. Vigezo au masharti ni vitu fulani vyepesi sana na vitu virahisi sana. Cha msingi ni kwamba hakikisha wewe mwenye details zako kamili ni kwamba ulitumiwa message kupitia normal text na aliyekutumia message ni NIDA wenyewe, kwa sababu namba zimekuwa tayari saved. By the way, NIDA kama NIDA walikutumia message ya kukumbusha kwamba unatakiwa ukachukue kitambulisho chako na maelekezo mengine ya muhimu ambayo yalikuwepo kwenye hiyo message. Na pia kitu kingine ni kwamba ichukue ile message then umforwardie huyo ambaye anaenda kukuchukulia kitambulisho. Let's say uko Dar es Salaam alafu kitambulisho chako kiko Tunduru, na by the way Tunduru bado una ndugu, hivyo yule ndugu wa Tunduru ambaye unawasiliana naye kwa simu au kwa njia nyingine ya mawasiliano unamtumia au unaforwardia ile message ambayo ulitumiwa wewe na NIDA. Baada ya kumforwardia ile message, ataichukua message kama ilivyo bila kupunguza neno wala kuongeza neno lolote lile, ataenda kuionyesha then atapewa kitambulisho, kwa sababu vitambulisho tayari vimeshatengenezwa muda mrefu. Unaweza kukuta ni mwaka juzi au mwaka majuzi au mwaka jana kitambulisho chako kilishakuwa tayari, lakini sasa vinaendelea kujaza nafasi. So wameamua kutumia nafasi hii hapa kufuta utambulisho kwa wale ambao bado hawajachukua kadi zao, lakini kama tayari una kadi yako, basi swala hili lilikuwa limeshakuvuka, utakuwa hauna shida tena. Lakini shida ni kwamba kama una namba ya NIDA maybe umechukulia mtandaoni au whatever the case. Mtandaoni of course walishakataa kwamba utambulisho au kuchukua kadi mtandaoni ni swala ambalo lilikuwa la utapeli. Mnamo mwaka jana kama sikosei, kama sio mwaka juzi, kulikuwa kuna fununu ambazo wanasema kwamba unaweza ukachukua kitambulisho mtandaoni. Sasa unaweza ukafikiria mwenyewe kwamba unachukuaje hard copy mtandaoni? So inakuwa ni ngumu, kule inakuwa soft copy, utakikuta lakini hauwezi kukitoa, na kitambulisho kama utakitoa hakitokuwa original, kwa sababu kitambulisho inatakiwa kiwe kimoja tu. Kitambulisho chako utakipata kwenye wilaya husika au sehemu ambayo ulifanyiwa usajili wako wa utambulisho wa taifa. By the way, urahisi umejengwa kwa namna kama hiyo hapo. So wamepunguza masuala ya gharama, wamepunguza masuala ya kutumia I mean, muda, wameokoa muda. By the way, unaweza ukachukuliwa kitambulisho na rafiki yako au na ndugu yako ambaye yuko karibu na eneo ambalo wewe ulifanyia usajili. Hivyo kalidi vitu vya msingi ni kwamba lazima hiyo text au hiyo message wewe umeipata, then mforwardie huyo ambaye anaenda kukuchukulia kitambulisho. Baada ya kumforwardia ataenda kuionyesha pale, then atapata kitambulisho chako. I mean, kumbuka kwamba tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu ndio ambapo inakuwa mwisho wa wale ambao hawajapata vitambulisho vyao, utambulisho wao utafungwa. Na maana mahali popote pale ambapo uliingiza namba yako ya NIDA, utambulisho wako to be closed. By the way, inakuwa ni mbaya sana, so you have to make it early, you don't late. By the way, inatakiwa usichelewe, ufike eneo kamili, au kama uweze kufika eneo kamili, mwagize rafiki yako, jirani yako, ndugu yako wa karibu, inakuwa rahisi, anafika Eneo la tukio mapema kabisa. Naamini kwa video hii fupi na maelekezo ambayo yamenyoka kama lula ya la kwanza vile, utakuwa umenielewa kwa uzuri bwana. Hii ni Mega Media Tanzania. Hayo ni machache tu ambayo yapo kwa ajili ya kuelekezana na kujuzana pia. Mimi ni Clay Venance mwana wa Balama, nakutakia utendaji kazi mwema.